Walipofika kwako walitoa nini?
Walitoa chungu.
Chungu na nini?
Chungu na kamba ndefu.
Hebu tueleze hiki chungu kilikuwaje na huu mnyororo ulikuwaje?
Huo mnyororo tumeuona tu katika hiyo nyumba ya kwetu.
Ehe.
Ila hicho chungu tuliambiwa na mganga kienyeji tuweke katikati ya mlango ili tupate yani kuokoka, yani
Muliambiwa na mganga wa kienyeji mfanyeje?
mganga, yani ukae hapo katika mlango ili kitulinde, yani hicho kama kutulinda katika nyumba.
Hichi chungu hiki.
Hicho chungu hicho mnachokiona.
Ndani ya chungu mliweka nini?
Kwa kweli ndani ya chungu humo vitu vilivyokuwepo humo hata yani sijaelewa ni kitu gani na kitu gani vilivyokuwemo. Maana ni mganga mwenyewe tu pale alichukua vile vitu akachimba shimo akaviweka.
Hii mifupa haukuiona?
Hiyo mifupa pia ilikuwepo, ndo ninakwenda hapo. Yaani mifupa hiyo nani, mbuzi kichwa chake ndo kilichimbiwa hapo katika huo mlango wa kwetu.
Ilikuwa kichwa cha mbuzi pamoja na chungu, pamoja na hili limnyororo.
Hiyo na hilo mnyororo. Sasa hilo katika alivyoweka huyo nani huo kichwa cha hicho mbuzi, huo mnyororo ulikuwa haupo.
Haukuwepo, lakini wakati kinachimbwa ndio mkakuta na mnyororo ndani.
Haukuwepo, ndo tumekuta na mnyororo.
Pana subira ya watakatifu.
Amina Baba.
Ehe, mganga aliwaambia ni kinga
Alituambia hii ni kinga ya nyumba. Kwa hiyo hatutologwa, hamtosumbuliwa na wachawi.
kwamba hamtalogwa. Ehe.
Kwa hiyo hivyo vitu ndo tunaweka tukafukiwa hapo.
Na wakati alipoweka mle ndani, je, ndoto mlizokuwa mnaota ni ndoto gani?
Ndoto mimi mwenyewe nilikuwa naota ndoto ambazo za kufukuzwa.
Ehe.
Kuna mtoto wangu mwenyewe leo ajaja anaitwa Jennifer, alikuwa anaota kwamba nyumba yetu imezungukwa na joka kubwa.
Ambalo ndio hili hapa.
Naona ndio hilo ulikamba hilo.
Lilikuwa limezunguka nyumba yenu.
Nyumba yetu.
Joka kubwa.
Joka kubwa ambalo limezunguka nyumba yote.
Yes.
Pana subira ya watakatifu.
Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu. Yes.
Ehe, tunakusikia, endelea.
Ndio basi vilivyofukiwa vile sisi tukaamini kweli vinatulinda katika hii nyumba. Ndio baadaye ndio hizo ndoto za ajabu ajabu tunazoziota.
Ehe.
Kufukuzwa kwenye nyumba hiyo, mwanangu ndio huyo kuota mjoka mkubwa, wengine wanaota nyoka yuko katika uvungu.
Ehe.
Basi ni hayo tu.
Yesu amewaokoa.
Yes.
Ndoto za majoka zitakuwepo tena, wala
Amina.
Amina.
kufukuza kutakuwepo tena.
Amina.
Amina.